Nini kifanyike?
Kinachotakiwa kufanyika kwa sisi katika ligi yetu ya Tanzania, viongozi wa vilabu vyote wakiwa wanasajili wachezaji wa kigeni, cha kwanza ni kuwapima mifupa.
Ehe.
Unaweza ukagundua kwamba huyu ana umri mkubwa au ana umri mdogo. Simba, Yanga, Azam na wengineo watafute madaktari wenye professional yao ya mifupa.
Ya mifupa.
Kwa wakijua kabisa naenda mimi naenda kuchezea Yanga, naenda kupimwa, sawa.
Ehe.
Nadanganya nimezaliwa pengine labda 87, lakini nadanganya nimezaliwa 98. Napimwa afya tu, sina maradhi, sawa, sina pressure, sina UTI, sina malaria, sina nini. Basi kumbe nina miaka karibuni 30 nakuja kuichezea Yanga au Simba. Viongozi wa vilabu vyote, sawa, wastuke, wasituke. Wachezaji wanaokuja katika nchi yetu sasa hivi nao wote ni umri mkubwa. Mayele sio mtoto, sawa. Mimi ni mchezaji wangu wa Yanga, Mayele sio mtoto. Mwangalia Khalid Aucho yule pale. Unajua wachezaji wa Kiafrika unamwangalia kila siku unavyozidi kwenda hali yake inakuwaje. Nakuta mchezaji ana kipaji, akili inataka, mwili hautaki. Boko yule pale, Boko Simba. Akiambia mpaka sasa hivi Boko pale ana miaka pengine 29, mtu hawezi kukataa. Kutokana kwanza dongo ya Kenya inamuita kwamba ni kweli ana miaka 29. Lakini Boko ana miaka 29. Nyumbani ana umri mkubwa, sio mtoto mdogo. Kwa hiyo wachezaji, viongozi wakae chini, watafute madaktari wenye professional ya mifupa.